Kuharibu roho za kudumaa na kurudi nyuma kiroho. Maandiko yanasema, kwa maana iwapasavyo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa na wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Mtu atumiaye maziwa hajui neno la haki, hajui neno la haki. Mtu atumiaye maziwa hajui neno la haki, na wala si chakula kigumu, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni chakula cha watu wazima, ambayo akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa, kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Wana wa Mungu, ninaomba unipe masikio yako niweze kukusaidia kutoa mahali ulipo na kuelekea mahali pengine. Kanisa la leo linahitaji msaada mkubwa sana kwa sababu ya utandawazi tuliokuwa nao, kwa sababu ya ulimwengu wa sasa uliojaa teknolojia. Teknolojia ina faida na hasara zake. Na faida yake ni mtu pale anapotafuta mafundisho ya kumsaidia aweze kukua kiroho, na hasara yake ni pale ambapo ataweza kuiga ulimwengu wa sasa na kuanza kutembea kama unavyotaka wenyewe. Kanisa la sasa limechanganyikiwa, limepoteza mwelekeo kwa sababu limeshindwa kuelewa ni nini ambacho linapaswa kuweza kufanya. Sasa Mungu katika kanisa la leo amejitwalia mtumishi wake Pastor Christopher, ambaye anahitaji kuweza kulisaidia kanisa liweze kwenda mbele, kanisa lililo tayari kwenda kumuona Mungu kwa matendo, kanisa lililo tayari. Kitu kinachozungumzwa ni utayari. Utayari ndio unaoweza kusababisha wewe ukatoka mahali ulipo. Utayari wako ndio unaweza kusababisha wewe ukainuliwa. Utayari wako ndio unaweza kufanya ukafanikiwa. Maisha pasipo Yesu ni ubatili mtupu. Maisha pasipo Yesu ni ubatili mtupu. Tunahitaji Yesu, na tunapozungumzia tunahitaji Yesu, ndiyo jambo lililozungumzwa mahali hapa katika kile kitabu cha Waebrania 5 mstari wa 12 mpaka 14. Watu ambao tunahitaji kupata fundisho lilo sahihi kupitia watu. Yesu asifiwe sana. Maneno haya Mungu hasemi Mungu kwa sasa, anayezungumza ni mchungaji Christopher aliyebeba dhamana ya Mungu kukusaidia mahali ulipo uelekee mahali pengine. Yesu asifiwe sana. Kiburi chako, jeuri yako haiwezi kukusaidia kuiona hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na fedha, unawezekana ukawa na afya, unawezekana ukawa na akili nyingi, inawezekana ukawa na elimu. Maana tofautisha kitu kinachoitwa elimu na akili. Akili ni uwezo wa Mungu aliyempa mtu baada ya kuzaliwa kuweza kupambanua mema na nini na mabaya. Elimu ni kitu kilichotafutwa darasani, ni kitu ambacho cha kawaida sana, ambaye hata mzee sasa akaamua kukitafuta anao uwezo kukipata. Lakini akili ni uweza wa Mungu ulio ambao umetua kwa mtu baada ya kuzaliwa, na mtu huyu anakuwa anaishi nao. Kwa hiyo baada ya kuweza kuwa una akili, Mungu anaruhusu akili yako iwe tayari kuweza kupambanua mema na nini na mabaya. Unajua hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Huyu mchungaji ananipeleka motoni, huyu mchungaji ananipeleka nini? Ananipeleka peponi. Si kama tunaelewana kanisa? Kupitia hilo tunahitaji maziwa kama watoto wachanga tusioweza kupambanua mema na mabaya. Tunahitaji maziwa. Na baada ya kuweza kunywa haya maziwa, kuna wakati ambapo wewe utakuwa, ukishakuwa unahitaji chakula kigumu ambacho kupitia chakula kigumu una uwezo wa kuhimili, una uwezo wa kuweza kuhimili na mambo yanayoweza kuja, kwa sababu ulimwengu unaokuja si ulimwengu ambao kanisa la sasa jinsi lilivyoweza kulelewa kama linaweza likashinda. Kwa sababu moja, ulimwengu jinsi ulivyo tumetawaliwa sana na kutafuta vitu vya mwilini pasipo vitu vya rohoni. Na sisemi kama ni vibaya, hapana, lakini ni lazima uweze kujua cha kwanza ni Mungu, cha pili ni mambo ya mwilini. Lakini ukihitaji mambo ya mwilini, ni mtoto mchanga ambao unahitaji kulelewa na kuweza kukuzwa kiroho ili uweze kuhimili chakula kigumu ambacho kinakuja mbele yako. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Biblia inatufundisha wazi. Inasema kwa maana iwapasavyo kuwa walimu. Kwa maana wakati mwingi umefanya nini? Umepita. Ulizaliwa ukaja, wakati mwingi umepita mpaka sasa. Na ulipofikia unahitaji ufundishwe. Kanisa lisilokubali kufundishwa ni kanisa ambalo ni mfu, ni kanisa linalotembea kwenye mauti, ni kanisa ambalo linaingia kwenye moto, ni kanisa ambalo linaingia kwenye shimo na mchungaji akiwa anatazama. Kanisa la leo limetawaliwa na vitu vya ajabu. Sisemi miujiza ni mibaya, lakini mtu anatamani ni miujiza kuliko kumpenda Yesu. Mtu anatamani udongo aweke kwenye kikapu, eti kwenye mkoba wake kuliko Yesu. Hana hata Biblia. Na huyo mtu kanisa la leo limejiandaa kwenda mbinguni. Wewe ni mchanga, unatembea na mafuta, unatembea na upako, unatembea si na nini. Ni mambo ambayo ni uchanga wa hali ya juu. Upako hauwezi kuleta muujiza kwenye maisha yako. Udongo hauwezi kuleta muujiza kwenye maisha yako. Sijui nini namna yoyote, anasema sijui chumvi ya mawe haiwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha yako kama ndani yako hauna fundisho sahihi. Kuna watu wanasema mchungaji, wanaanza kunichukia. Wanaanza kunichukia. Udongo kama huna Yesu ni upuuzi. Upako kama huna Yesu ni upuuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sana sana unajirisha upepo, halafu unasema nimeshiba, unafanya mwa, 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 halafu unasema unafanya nini? Umeshiba. Halafu unatunisha na tumbo. Yaani umetunisha tumbo, si tu tumbo limetuna, unatunisha na tumbo kuwaaminisha watu kama umefanya nini? Umeshiba, na kati wewe bado una njaa, wewe unahitaji chakula, na chakula chenyewe ni maziwa ya Kristo, ili ya kufanya kanisa liweze kufanya mambo makubwa, liweze kupindua ulimwengu wa sasa, liweze kufanya maajabu ya Kristo, liweze kumwona Mungu kwa matendo. Pasipo neno la Bwana hauwezi kushinda. Pasipo neno la Bwana hauwezi kuona matendo makuu. Bwana akupe neema hiyo uweze kumwona Bwana kupitia maneno yake, kupitia fundisho lake, na hatimaye umuone Bwana kwa matendo. Na kwenye dhoruba yako Bwana kushindie kwa neno lake, Bwana kushindie kwa neno lake, uweze kushinda kwa neno lake, uweze kushinda kwa neno lake, na sio mafuta ya upako, na sio chumvi ya upako, na sio udongo wa upako. Bwana akupe neno la kuweza kuishi ndani yake. Upako, sisemi eti haujaandikwa kwenye Biblia, lakini chochote kile unachoweza kukitumia kwa kuweka mbadala wa Mungu ni sanamu, ni sanamu, ni sanamu.
Nimeita viongozi, halafu nikachukua mafuta nikawapaka, nasema mafuta haya yatawainua juu. Neno liko wapi? Neno liko wapi? Yesu asifiwe sana. Watu, ninahitaji kanisa tuishi ndani ya Kristo na tumheshimu yeye na sio kuwaheshimu wanadamu. Wanadamu hawana mbingu. Wanadamu hawana mbingu. Mimi mchungaji wako sina mbingu ya kwangu ninayeweza kukuonea huruma. Kuna watu ambao mpo hapa, inawezekana ni mjomba wangu, nasema hata kama unatenda dhambi, hapana, mimi ni mjomba wako, ninakupa favor ya kuweza kuingia mbinguni. Hiyo mbingu sina. Mbingu ninayoweza kuizungumza mahali hapa ni mbingu inayomilikiwa na Jehova, yeye Bwana wa matendo, yeye Bwana wa miujiza. Utakapotenda mema utaifuata hiyo mbingu, utakapotenda uovu hiyo mbingu hautoiona, na Bwana akupe macho ya kuona. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38 mpaka 39. Kitabu cha Waebrania 10 sura ile ya 38 mstari wa 39, msomaji wangu.
Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisitasita,
naye akisitasita,
roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha naye.
39.
39 na mwisho.
Lakini sisi hatumo miongoni mwao
Lakini sisi hatupo miongoni mwao
wasitao na kupotea,
wasitao na kupotea,
bali tumo miongoni mwa hao walio na imani
lakini tupo miongoni na wale walio na imani
ya kutuokoa roho zetu.
ya kutuokoa roho zetu. Sisi sio watu wa kusitasita. Mtu mwenye kusitasita ni mtu mwenye nini? Mwenye nia mbili. Kwa Yesu yupo, kwa shetani yupo. Na napozungumzia kuharibu roho ya kudumaa, roho ya kudumaa na kurudi nyuma kiroho, maana yake ni nini? Ni kuweza kukuzuia hali ile unayositasita, sita sita kwenye ibada una sita sita, kumwabudu Mungu una sita sita, kuweza kuna una sita sita, kwenye mafundisho una sita sita. Hii ni hali ya kudumaa kiroho. Na kanisa likishafikia mahali pale haliwezi kushinda. Ikitokea jambo lolote linaweza likafanya mambo mabaya kuliko hata yule mtu asiyeamini. Nenda kwa wote walioweza kuwa waliookoka. Nirudi kwenye familia yenu, miongoni mwenu kuna watu waliookoka kipindi cha nyuma, na baada ya hapo wakaiacha imani ya wokovu. Fuatilia matendo yake, halafu pima na yale matendo ya mara ya kwanza kabla hajaokoka. Matendo ya huyu mtu huwa ni mabaya kuliko nini? Kuliko yale ya nini? Ya mwanzo. Nyinyi wengine hapa inawezekana akawa ni mashuhuda wa miongoni mwa familia zenu. Anasema mbona huyu mtu alikuwa ni mlokole mwanzoni, lakini alipokuja kuiacha imani ya ulokole akawa ni muovu, akawa ni mpinzani kwenye neno la Mungu. Kwa sababu gani? Anajua kweli. Na hii ni siri ambayo wewe unawezekana ukawa hujui. Ni siri ya Lusifa, siri ya huyu shetani, ambaye huyu Lusifa alikuwa ni malaika kule mbinguni, na yeye alikuwa ni miongoni mwa watendakazi wa Mungu, akimsaidia Bwana wa majeshi kazi ya kuweza kuumba ulimwengu na kuweza kuumba wanadamu na kuweza kuumba chochote unachokiona hapa ulimwenguni. Lakini majira yalipofika, kumbuka hawa watu, huyu malaika Mikaeli ambaye yeye kama yeye eti ni Lusifa, yeye kama yeye alikuwa ana wasaidizi wake. Wasaidizi wake walikuwa ni watu wakimwabudu hata yeye malaika mkuu, kwa sababu alikuwa amebeba sifa. Arudia, alikuwa amebeba sifa.
Na katika hilo, baada ya kuweza kuasi, huyu malaika kwa sababu ya ile roho ya kiburi, roho ya kudumaa, akadumaa, hakutaka yaliyo ya Bwana aweze kumkaribia Mungu. Anapoumba awe mnyenyekevu. Na kanisa la sasa kinachosumbua sana liweze kudumaa ni unyenyekevu. Kanisa la sasa limepoteza unyenyekevu. Wakati mwingine linamtazama labda katibu, linamtazama mama mchungaji, linamtazama labda mzee wa kanisa, halafu likishakaa karibu naye linakuwa limemzoea, na baada jambo lolote unashangaa limempuuza. Hili kanisa linalozungumza, lakini Bwana anasema sisi sio watu wale tunao sita sita. Haleluya kanisa. Lucifer akakengeuka, akawashawishi na malaika wengine. Kwa sababu gani? Walipokuwa wameshawishiwa malaika wengine, wakarudi nyuma na wao wakawa wapinzani. Na mpaka sasa napozungumza, adui amekamata maisha ya watu kwa sababu yule muasi aliyemwasi Mungu ameweza kuwashirikisha na malaika wengine ambao na wao wakawa mashetani, wakawa mapepo. Na leo hii mapepo haya yanalitesa kanisa la leo, linakuwa linafanya mambo kwa kuweza kusikilizia. Unashangaa kila jambo tukileta mbele ya kanisa tunategeana, nasema ile tunategeana, tunategeana. Ukisema utumie nguvu ya kibinadamu, unashangaa kanisa hili limeripuka, linamgeuka mchungaji. Hii sisi sio watu ndani ya kanisa hili kwa kusitasita. Sisi ni wa Bwana na sisi ni watu wazima, tunaenda mbele kwa neno la Bwana. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kurudi nyuma kiimani ni hali ya kuacha mwendo wa imani, kupoa ni hali ya kurudi nyuma kiimani na kupoa. Unarudi nyuma kiimani na kupoa. Hii hali ukiona ni hali ya kudumaa. Ukiona dalili hii, yani unarudi unapoa, unakuwa umedumaa, inasema ni hali ya kurudi nyuma kiimani na hali ya kuacha mwendo wa imani na kupoa katika upendo. Na kupoa katika upendo. Na hii inapelekea mtu kutokuwa mwaminifu kwenye ibada. Jambo la kwanza, kutokuwa mwaminifu kwenye ibada. Kutokuwa mwaminifu kwenye ibada. Jambo la pili ni kurudi nyuma katika maisha yako ya kale. Kurudi nyuma katika maisha yako ya nini? Ya kale. Na kuanza kutenda dhambi kwa upya. Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka ujifunze, dalili za roho za kudumaa. Dalili za roho ya kudumaa. Dalili za roho ya kudumaa kiroho. Andika hivyo. Dalili za roho ya kudumaa kiroho. Dalili za roho ya kudumaa kiroho. Dalili ya kwanza, huyu mtu hupenda maziwa. Hupenda maziwa. Maana yake ni nini? Hupenda chakula chepesi. Neno jepesi. Hii ni dalili ya kudumaa. Kama mtu yupo ndani ya kanisa kwa muda mrefu, lakini hapendi maneno ya kukemewa katika namna ya kimungu, anapenda maneno tu nini? Madogo madogo mepesi. Hii ni hali ya kudumaa. Jambo la pili katika B yake, kutokubali chakula kigumu. Kutokubali chakula kigumu. Si yake, kutokukubaliana na changamoto zinazojitokeza. Kutokukubaliana na changamoto zinazojitokeza. Changamoto yoyote ya kikanisa, changamoto yoyote ya kiroho, hakubaliani na hiyo hali. Ukiona hivi ni hali ya kudumaa kiroho. Lakini jambo jingine ambalo ni D yake, kukosa bidii ya kujifunza neno la Mungu. Kukosa bidii ya kujifunza neno la Mungu. Andika haya, yatakusaidia.
Kukosa bidii ya kujifunza neno la Mungu. Ukiona kama ulikuwa ni mlokole na mtu una moto na sasa umeanza kurudi nyuma, hautaki kujifundisha kabisa, unakosa hata shauku, ujue ni mahali hiyo imeanza, kuna roho ya kudumaa. Anza kukemea hiyo roho, mwambie hiyo roho sihitaji, inakupeleka kwenye nini? Kwenye shimo. Hiyo roho ukizuia, ukiendekeza, inakupeleka kwenye nini? Kwenye shimo. Nyanyuka, mwambie mimi ni mtumishi wa Bwana, nitaendelea mbele. Changamoto hizi hazitoweza kunishinda kwa sababu mimi nimejawa na imani na Mungu ni shuhuda. Pambana. Lakini kingine ni kukosa ushuhuda wa kuzaa matunda ya kiroho. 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 Kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari ule wa 22 mpaka 23, usoma kwa haraka. Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22, nataka twende kwa haraka ili tumalize mambo yote leo. Nahitaji uondoke na fundisho leo kamili.
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi.
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, kuwa upole kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Keti.
Amen.
Ukiona mtu sasa huyu amedumaa kiroho, jambo la kwanza, tunda la Roho Mtakatifu linaondoka kwenye maisha yake. Upole kiasi haupo, uvumilivu haupo, utu wema haupo. Ni kitu ambacho tunahitaji tuweze kujifunza kanisa, ili tunapokuwa tumepata neema ya kuweza kupata fundisho leo jema, tuweze kuinuka kiroho na tuweze kulisaidia kanisa la sasa. Haleluya kanisa. Lakini jambo jingine katika fundisho la jambo la pili, kuishi kwa tamaa za mwili na sio kwa roho. Kuishi na tamaa za mwili na sio kwa roho. Kuishi kwa tamaa za mwili na sio kiroho. Jambo jingine la pili la kujifunza, katika hatua nyingine ya pili ya kujifunza, dalili za kurudi nyuma kiimani. Dalili za kurudi nyuma kiimani. A yake ni kupoa kwa maombi na ibada binafsi. Kupoa kwa maombi na ibada binafsi. Hapa kanisani kwetu sisi tunaomba kila siku. Ikifika siku ya muda wa saa ngapi? Saa 2. Kila viongozi wana majukumu yao. Tunataka waombe. Waombe juu ya kanisa la sasa na kanisa la Dodoma na kanisa la mchungaji na kanisa la familia yako. Ninapozungumzia kanisa sizungumzii jengo, nazungumzia moyo safi ulioandaliwa kwenda wapi? Mbinguni. Maana unawezekana unasema mchungaji unazungumzia, nazungumzia kanisa moyo safi, kanisa lisiokuwa na mawaa. Poa kwa maombi wa ibada na ibada binafsi. Lakini bi yake kukosa hamu ya ibada ya pamoja. Kukosa hamu ya ibada ya pamoja. Yaani wewe ukiwa kama siku ambayo imepangwa, labda siku ya Jumamosi tunapokutana kufanya ibada, siku ya Jumapili mtu anapoteza shauku. Anakuwa hana nini? Shauku. Hii ni hali ya kudumaa. Kataa hiyo hali. Shetani amekuwekea mtego ili uzame akunase, na akishakunasa unaanza kuangalia watu kwamba fulani ndiye chanzo cha mimi kunifanya nini? Kunitumbukiza shimoni. Leo Bwana neema ya kutoka na fundisho leo kamili na umuone Bwana kwa matendo. Sema amen. Sema amen. Kitabu cha Zaburi ya 122 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Zaburi ya 122 mstari ule wa kwanza. Msomaji wangu haraka.
Biblia inasema, nalifurahi waliponiambia
Biblia inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana.
na twende nyumbani kwa Bwana. Amina.
Keti. Sasa ukiona mtu amedumaa, hii kauli mbiu ya Kristo, kauli mbiu ya Mungu anaikataa.
Ukiona hiyo dalili, huyu mtu amedumaa nini? Kiroho. Amedumaa nini? Kiroho. Amedumaa kiroho. Kukosa hamu ya ibada ya pamoja. Daudi anaeleza wazi wazi, anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Nalifurahi. Sasa ukisikia mtu twende nyumbani mwa Bwana, ukimkaribisha mtu kanisani, unashangaa ananuna, ndani yake amedumaa kiroho. Nyanyua mkono wako juu. Nyanyua mkono wako juu. Sema, e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, ninakataa hali ya kudumaa kiroho. Ninakataa hali ya kudumaa kiroho. Kuanzia sasa, kuanzia sasa nahitaji fundisho la Yesu. Linifundishe niweze kuimarika na nimuone Bwana katika jina la Yesu. Amen. Shusha mikono yako. Si yake kurudi katika dhambi uliyozoea zamani. Kurudi katika dhambi uliyozoea zamani. Kitabu cha Petro wa pili sura ile ya pili na mstari wa 22, msomaji wangu. Petro wa pili. Twende.
Biblia inasema, lakini imetukia kwao, lakini mbwa ameyarudia matapiko
Ndio. Rudia tena. Mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe,
yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kung'ang'aa,
na nguruwe aliyeoshwa katakata amerudi kugaagaa kwenye matope.
amerudi kugagaa matopeni.
Hiyo ni changamoto kubwa sana. Sasa ukiona hivyo ni kurudi katika dhambi ulizozoea zamani.